Wasalimu wana Yanga wana furaha sana ya kukuona, walikuwa ni wana hamu ya urudi tena nyumbani, sasa umekuja, wasalimu na waambie matarajio yako.
Asante sana na nafurahi sana kurudi nyumbani. Na nafurahi sana kwa kila wana Yanga wanampenda, the way wanampenda, na kila siku nilikuwa naangalia ile wao the way walikuwa wanamtaka kurudi hapo, na mimi nafurahi sana kurudi nyumbani.
Na wape tu kwamba matarajio ni nini, watarajie Makambo wa namna gani this time.
Hawa ni Makambo tu ya
Yule unayemjua.
ile wanajua I'm the same. Tutafanya kazi kama ambayo tunafanya kila siku. Tuna wish kufurahisha mashabiki kila wakati.
Haya, labda la kuongezea, Makambo, ulikuwa hapa ndani ya Yanga na ukaondoka, unarejea tena. Nini ambacho ulikiona tofauti na msimu uliopita ukiwa hapa ndani ya Yanga?
Mabadiliko ipo nyingi sana kwa timu sasa hivi. Objective ipo juu, ndo hivyo imeni push kurudi na kujenga tena na timu yangu.
Ni kipi kipya mashabiki wa Yanga na hata wale wachezaji ambao unakwenda kucheza nao, wapo ambao bado wapo ndani ya klabu baada ya wewe kuondoka na umerejea na utaendelea kuwakuta, na wale mashabiki wa Yanga wategemee nini kipya kwa msimu huu ambao watu kilio chao ni makombe na ushindi wa pointi 3?
Unajua Yanga ni timu kubwa. Kila mwaka timu ina objective inacheza kwa kuchukua kombe. Ndio hii kitu ambayo kwa even this time ambayo sisi tumekuwa tunatafuta tu kupata kombe nyingi. Ndio hivyo kitu ambayo tumerudi kupambana kuchukua kombe, wote tutapambana for that.
Haya bwana, mmesikia hayo ni ya Heritier Makambo, watu wakisema Makambo, we Makambo, leo sasa amerejea. Na alikuwa na ile staili yake, we Makambo, we Makambo. Makambo bwana, narudi kwako, ulikuwa na hiyo staili. Umetuonyesha mwenyewe. Temu hii tutegemee staili ipi?
Ile ile tutaendelea tuna kuwajaza.
Unaendelea kuwajaza. Bwana Heritier anasema kazi ni ile ile ya kuendelea kuwajaza. We Makambo, we Makambo, kitaeleweka ama kitaeleweka ni pale basi atakapoingia uwanjani na tutaweza kuona mengi. Katibu, nini kinachofuatia?
Kinachofuatia kama nilivyosema kwamba tunaendelea na zoezi kwa sababu request za mwalimu tunazifahamu na tunazifanyia kazi. Kwa kadri tutakapokuwa tumekamilisha tutauarifu umma. Hatutaki kufanya habari za speculations kwamba lazima tutakapokuja kwa umma basi jambo limekamilika, tumemaliza kila kitu. Kwa hiyo safari hii inaendelea na inaendelea kwa kasi na ni safari nzuri sana. Kwa hiyo wanayanga watarajie mambo mazuri yanakuja, kama alivyopasa kusema siku za nyuma Engineer Hersi kwamba tunaendelea kujenga timu yetu na ujenzi wa timu sio jambo la mara moja.
Hata Roma haikuanza siku moja.
Yes, hata Roma haikujengwa kwa siku moja. Kwa hiyo tunaweka matofali sahihi katika maeneo sahihi kuhakikisha kwamba ngome yetu inakuwa imara. Kwa hiyo na nyinyi Azam mkae mkao kula, muda wote mko standby.
Kama ambavyo umeona,
Tukiwapigia tu sogeeni, mnasogea kwa ajili ya kwa.
kwa ajili ya kuwalisha Watanzania na walio ndani ya Tanzania na hata nje ya Tanzania.
Yes. Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja.
Mambo mazuri yanakuja sasa. Ni wakati ambao tunakwenda sasa kuona, msemo kasema bla bla. Kazi kama kawaida, karibu basi uweze kuonyesha mkataba wake ili tuje kuendelea na mambo mengine. Huo ndio mkataba wa Makambo. Yes, utauona taratibu kama hivyo ambavyo unaona. Bila kuwa na bla bla yoyote. Nimekuambia kwamba hii ni klabu kubwa, ni klabu ya Yanga, na unaweza ukasema kunani? Nataka zoom kama kawaida. Yes, nafikiri unauona huo mkataba.
Kama ambavyo umeandikwa. Unaona hapo eh? Soma vizuri mwenyewe, sio kasema ni bla bla jamani, hapana. Mkataba nafikiri unauona unasomeka vizuri. Yes, Noeli fanya jambo, mvuta kidogo, vuta kidogo mtu asome. Unajua wengine wanaweza kawa ana miwani kaacha nyumbani, mvuta kidogo, msogezee karibu aweze kusoma kilichoandikwa hapo. Naam, kama ambavyo unaweza ukaona, kama ambavyo nilikwambia tangu mwanzo, ni Heritier Makambo anaingia na kuambia ni mwendo.